Kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema meli ya mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI imeng'oa nanga na hakuna yeyote atakayesitisha safari hiyo. Kauli yake iliungwa mkono na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, ambao pia waliitaka jamii ya Mulembe kuzungumza kwa sauti moja kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Zakius Mwasame na taarifa hii kutoka Kakamega.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa ameitikia mwaliko wa katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kwa sherehe za Krismasi huko Khwisero, kaunti ya Kakamega. Raila aliandamana na viongozi kadhaa chamani walioibuka na mwito wa Wakenya kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia BBI.
Ni sababu tuko na BBI. Tumekuwa tunaongozana maneno tu hapa namna hii, hatuko na tunasema siasa. Lakini tumesema tunaanza namna hii na changamoto na vile vile na resolution ya kwamba mwaka huu mpaka tulete mambo ya BBI ikamilike ili tuanze mwanzo mpya.
Luhyas should be proud about BBI. 2017, you can go to your records, to everywhere, to archives, your archives, you will find that I announced it 2017. I am happy that the former minister, Honorable Wekesa, repeated exactly what I said 2017, and it has come to pass.
We have organized a meeting of elders, and we will have a big meeting in Kakamega on the 18th of January, which will involve all leaders from the 4 counties.
Katika hafla ya kusherehekea utamaduni wa jamii ya Maragoli huko Mbale, kaunti ya Vihiga, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi walirai jamii ya Mulembe kuungana ili kutoa uongozi wa taifa hili katika uchaguzi mkuu ujao. Mudavadi akitumia fursa hiyo kusema kuwa atawania urais mwaka wa 2022 na kwamba anahitaji uungwaji wa jamii ya Mulembe.
Whether we like it or not, the only way to get to the presidency is to extend our friendship beyond the borders of Western Province.
Ako na dribble, Uhuru ako na mpira kwa miguu yake ana dribble. Juzi ameangalia Musalia kidogo akamwambia twende Garissa kidogo, na nyinyi mnaanza kupiga kelele. Labda anaangalia Musalia ampe pass bana nyinyi.
We are more than 100% united. This issue that there is elusive unity, and this thing always comes from the media, you should stop it.
Zakis Masame, NTV.